Mwenyewe ambaye alikuwa amekuja hapa Tupac. Cha kwanza mimi nitamshukuru sana kwa sababu nimesikia maneno mengi ya watu ambayo wanaongeaongea mtandaoni au wana comment vibaya sana kutokana na huyo jamaa. Kuna wale watu ambao hawakualikwa wana comment utumbo kwa sababu kuna mambo mengi yaliwapita huko.
Yeah, of course, yeah.
So mimi
Yeah, I'm 41D Ben KRC K-Tan and this is Secret of Future one on one interview. Kwenye kibao fulani cha Toxic anatuambia kuwa umaskini ukizidi sana yule unayemtegemea na anatamani kuwa mbwa wa Ulaya. So labda tuanze hapo tu, ikinukuu maneno yako kama ulivyosema siku ile ulijipanga sana. So kuna vile umeutegemea mtu na anatamani kuwa kibaraka mahali.
Kama kuna vile ambayo nimewahi tegemea mtu, mimi sijawahi tegemea cha mtu bro. Wala najitegemea mimi mwenyewe peke yangu kwa sababu niko na nguvu ya kufanya kazi. Yes.
Kwa upande wako labda unaweza kuwa jibu tofauti na hii. Kwa vile umeutegemea mtu na akatamani kuwa mfanyakazi mahali.
Kabisa anasemaga mtegemea mtu hufa maskini na mtegemea cha ndugu zote, yani misheni haziendi yani ya. Mtu ni kujitegemea.
So unajitegemea mwenyewe.
Ya, mimi najitegemea mwenyewe.
Nafikiri hiyo siku sijafanya interview na lakini nilifanya interview na LHOMME Boy. Na siku hiyo mlikuwa mnaua sana, labda naanze kwako wakati sikufanya interview na yeye. Vipi ulikuwa umejipanga mwenyewe ama kuna vile ambao unajua hapa kama kuna zile skendo ambazo wanasema kuwa jamaa anaazima soga si zake. So kwa upande wako wewe zilikuwa ni zako ama kuna vile ambao uliboro mahali?
Mimi kwanza ni Mnyamwezi. Kwa Wanyamwezi kabisa mimi na unyama mwingi sana na siwezi nikazima. Siwezi nikazima. Swaga zilikuwa zangu kama mlivyoona, na najua wengi wana maneno mengi, oh Young Future anazima anazima, but mimi ni Mnyamwezi na kile nilichokifanya pale wote walijishuhudia, nilifanya unyama sana. Yeah.
Nakubali sasa. So kwa upande wako nafikiri si kuuliza maandalizi na aliandaa, so unaweza kutuambia tunaliandaa ile maandalizi ya siku ile.
Ni shemeji yenu.
Are you sure?
Yes.
Kwa kudesign ama kwa kununua?
Kwa kununua nilifanyiwa surprise na shemeji yenu na ninunulia zile maboro. Na ambaye design ni jamaa mwingine hivi anaitwa Madonna. Ni tajiri mkubwa sana hapa kambi. Nafikiri wengi wanamfahamu.
So labda kuuliza swali moja kwa upande wako, kwa kuvaa kwako wewe unagharimu fedha ngapi ama unatumia pesa ama kiasi gani cha pesa?
Bro, mimi huwaga naharibu pesa nyingi sana. Kwa sababu nikifikiri siku ile vitu nilivyokuwa nimevivaa juu mpaka chini, nilikuwa nimetumia kitu kama cha 150,000.
Are you sure?
Yes.
Kwa uchochi.
Hamna, kwa sababu nywele peke yake ilichukua kama 40,000. Sasa uniambie mavazi ndio Kenyan shilling bro, si Tanzania.
Kenyan shilling.
Si shilling za Tanzania bro.
So labda nikuulize wewe na wewe huwa una cost ngapi kwa kuvaa tu?
Hey bro, mimi na cost a lot of money bro. Nikiingia dukani naharibu pesa sana. Mimi na costingi 500,000 za Kenya.
Labda kwa upande wako nikuulize swali moja. Siku hiyo kwa wale ambao walikuwa wanavaa siku hiyo ambao unaona wamedrip kabisa, ni nani ambao unaona naye alitaka kufikia kiasi?
Mwenye alitaka kunifikia kidogo, labda Lome kiasi ndo alijitahidi. Yani kwa wale ambao wenye niliwaona pale wenye walijitahidi kidogo walitaka kunifikia, naweza nikasema ni Lome hapo.
So Lome mwenyewe, yaani inaonyesha Lome mwenyewe hakufika.
Hakufika bro.
So upande wako Lome, so kulingana na hivyo tuambie hapa, ulifika hukufika?
Unajua kila mtu anajua alipokwenda kufanyia shopping yake. So siwezi elewa yeye alitumia pesa ngapi na yeye hawezi elewa, yeye anaweza elewa kwa sababu nimeshaongea pesa nilitumia. Kwenda labda pesa yeye alitumia ilikuwa juu kwa ile ambayo nilitumia, so inawezekana tu bado.
But kwa muonekano ulivyoona tu ulifikia ile swaga.
Unajua swaga mimi naweza kuwa nimeshinda, lakini kigharama yeye akawa ameshinda ya.
Price akakushinda.
Hicho ni kitu ambacho kinawezekana.
So hapo nako hatuwezi kujaji sana, lakini depend sijui kama utuchocha ama utuchochi kwa sababu umeshasikia price za mwenzako, so sijui yako ilikuwa ngapi.
Price yangu mimi si nilikwambia ni 500,000. Mimi si wachochi na sio chocha. Yeah.
Yako ilikuwa 500,000, yao ilikuwa mimi pekee yake tulisikia ni 40, lakini hatukujua chini kilikuwa ngapi.
Wewe kwambia, mimi kwambia pesa zote ilikuwa 150,000, siwezi panda sana. Hapo ndo nilikuwa kabisa, so hicho ndo ilikuwa 40,000.
So nani huwa anakupea challenge sana kwa upande wa kuvaa wewe?
Hapa Kakuma? Hakuna bro. Hakuna, kwa sababu mimi hata nikivaa kombo napendeza.
Mbona umtaji Future?
Eh?
Mbona umtaji Young Future?
Wewe umesema ananipeaga challenge.
Yeah.
Yeye anipeaga challenge kwa sababu kwenda labda waga tunalingana. Unaona? Kwa hiyo siwezi sema ananipeaga challenge kwa sababu anavyovaa yeye na ninavyovaa mimi unaweza kuta tuko the same au anaweza nizidi au naweza mzidi. So siwezi mzidi kila siku na yeye hawezi nizidi kila siku.
So hapo mnapishana pishana. So kwa wale madrip ama upcoming drip ambao wako hapa kambi, yaani unaona jamaa anakuja vizuri, anasema huyu jamaa huko mbele akijipanga vizuri, akipata mtu designer mzuri atakuwa na drip poa sana.
Wengi wengi wanazima bro, wengi nguo si zao kabisa.
Sure.
Yeah.
So wewe una uhakika gani kusema kwa nguo si zao?
Wengi kabisa, vijana wengi tunawajua nguo zao si permanent zao, unapata anaweza akazima cha juu cha chini ndo chake. Sasa hapo huwezi ukasema kama kuna upcoming dripper mwenye anaweza akafanya mambo makubwa, kwa sababu bado wana ile akili ya kuazima vitu kwa watu.
So unawaambia nini ambao wanazima nguo kutoka kwa watu?
Wakubali kugharamika, wasiharibu hela ovyo ovyo. Unajua vijana wengi akipata hela anafikiria ni baa, unasikia. So wajaribu kuinvest kwenye mavazi. Unajua mavazi ni yako, yatakustiri ya kwenye party kama hizo tulivyoenda kufanya Unyamwezi, nyote mlijionea venye tuliinvest kwenye nguo zetu na tukaonyesha watu kuwa ni unyama. So ya watu wainvest kwenye nguo, nguo zinasaidia. Yeah.
So advice yako ni ipi kwa wale ambao wanazima mavazi hapa kambi?
Waache kuazima, waache kuazima, watumie pesa, kwa sababu ukiweka pesa ndani haziwezi kujizaa, lakini ukizitumia kuna mwingine anaweza kufurahia ile nguo ambayo umetumia, akaja akakuazima na ukamuomba pesa akatumia pesa kuchukua hiyo nguo yako. Na kitu kingine chenye naweza ongelea kutokana na jamaa yetu mwenyewe ambaye alikuwa amekuja hapa Tupac. Cha kwanza mimi nitamshukuru sana kwa sababu nimesikia maneno mengi ya watu ambayo wanaongeaongea mtandaoni au wana comment vibaya sana kutokana na huyo jamaa. Kuna wale watu ambao hawakualikwa wana comment utumbo kwa sababu kuna mambo mengi yaliwapita huko.
Yeah, of course, yeah.
So mimi nawaambia tu chukueni hiyo na mwache huo ujinga, kwa sababu vitu alivyofanya huyo jamaa ni vikubwa sana, na sidhani kama kuna mtu mwingine atakuja kufanya kitu kama alichofanya huyo jamaa. Kuna wengi wanakuja wanatoka Germany, wakifika hapa wanakuwa mabodaboda. Sasa unasema wanatoka Ulaya, wanatoka wapi?
So, unaweza specific utuambie nani amekuja hapa akakuwa boda boda?
Nikutajie, ni wengi bro, ni wengi sana sana vijana wa Germany wanaokuja hapa, hakuna kitu wanafanya kama huyo jamaa alichofanya. Yes, kwa sababu akifika utafikiria huyo jamaa anauza mkaa, kumbe ni mtu mwenye kutoka Ulaya.
Kuna hela.
No. Na kuna vijana wengine wana comment sijui na nini, utumbo mwingi sana na hakuna chenye wamewahi. Lakini kitu jamaa alichofanya, kwanza tunasema asante sana Tupac kwa hicho ulichofanya. Mara nyingine tena ukikuja endelea kufanya vitu kama hivi, watu wakukubali, kwa sababu sisi wasanii wa Kakuma wakubwa tumekukubali kutokana na vitu alivyovifanya. No, na sidhani kama kuna mtu mwingine atakuja kufunika hichi alichokifanya. Yes, no.
Hilo wa Mr. Young Future, so kama kutuambia wewe kwa upande wako, kitu gani ambacho unaona kwa huyu jamaa ambacho ni unique, ambacho ni tofauti na watu wengine kutoka majuu kwa hapa chini?
Huyu jamaa kwanza ni mtu ambaye mwenye ana upendo na marafiki zake, kwa sababu sisi wote tunajua most of our friends wakienda majuu wakirudi, yani wanakuwa kama hatujuani nao, yani wanakuwa kama hatujui. Wengine wanatuzimiaga simu wakishafika huko, but kijana Mr. Tupac, we really appreciate, amefanya kazi poa kabisa, kwa sababu aliweza kuonyesha upendo kwa kila mtu hapa kabisa. Yeah.
Sasa siku hiyo unaweza kuniambia wewe kitu gani ambacho kilikufurahisha sana kwenye party yake?
Kitu ambacho kilinifurahisha sana kabisa ni yani kuvaibika na kila mtu, kwa sababu unajua mtu akija Ulaya yani shobo shobo atakage, but Mr. Tupac tulivaibika naye, tulipiga naye show manetu sana, tunamkubali, we really appreciate na tunamwombea Mungu amlinde popote pale alipo, kwa sababu ana kitu ambacho tumeona kitu na kitu ambacho ako nacho, na tunaendelea kumtia moyo kwamba na hatutamwangusha sisi kama wasanii, tunaendelea kumwombea na Mungu azidi kumbariki.
Wow. Neno moja kwa Tupac unamwambiaje?
Mimi neno moja mimi naambia jamaa, hongera sana kwa ulichokifanya na uendelee kuwa na moyo kama huo, usikuwe kama wengine, uendelee kuwa hivyo tu, kwa sababu wewe ni mtu wa kitofauti sana.
Oh.
Jamani, mtu wa kitofauti kabisa, ni tofauti na wengine, so aendelee tu kuwa hivyo.
So labda kwa ushujaa huu ambao ameufanya, kwanza kumpa jina gani tofauti na Tupac?
Huyu jamaa yaani sijui niseme aje, tuseme kama Harmonize, yeye ni mwanaume na nusu, ni mwanaume na nusu, nampea mwanaume na nusu.
So Tupac unampea, unamuita wanaume na nusu.
Yes.
So jina gani unampa wewe?
Yeah, mimi jina ambalo naweza nikampa, naweza nikasema ni mtu ambaye anaipenda watu. Yeah, anaipenda kuishi na watu.
Wow.
Kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo amefanya, yani hata nikikupea muda wa miaka 50 hakuna mtu ambaye anaweza kuja akavunja rekodi ambayo amevunja Tupac. Ya, kwa sababu kulisha watu zaidi ya 50 pale Hato Right na washibe si kitu cha mchezo bro, na kuwalewesha si kitu,
Sababu nitakukumbusha si kula peke yake na kunywa pia.
si kula peke yake na kunywa. So gharama zilimiminika pale, haikosi 1 million Kenyan shilling ambayo imeharibika pale. Yeah. Yaani kwa muda mchache sana pesa zikakuwa zimeisha, zimemwagika. Yeah. Tupac kabisa ameonyesha rekodi na ameonyesha upendo kabisa kuwa anatujali watu ambao tuko huku, but sisi tutaendelea kumkubalisha. Yeah, that is it.
Wow. So, neno moja kwa wasanii unawaambiaje?
Wasanii muendelee kujitoa, kwa sababu tukijitoa hata watu ambao wanakuja huku kutusupport watakuwa na ule moyo wa kuja kutusupport kutokana na kile kitu ambacho tunakifanya. Endeleeni kujitoa na muendelee kukubali kazi zenu ambazo mnazifanya, kwa sababu ukidharau kazi yako mimi sitakuja kuikubali wakati wewe mwenyewe umeidharau. No. So wewe mwenyewe kwanza ukubali kile kitu ambacho unakifanya ili mtu mwingine akija kuona akikubali.
Wow.
Yeah.
So, tofauti na Tupac nao kwa swali moja nataka kuuliza nyinyi wawili. So, mwaka huu tutegemee nini kutoka kwenu?
Kwetu bro, mimi ni mtu wa vikali tu. So kuna kitu kikali pia tumepiga japo hatujakitoa, lakini ipo tayari, nyimbo imeshatoka tayari na ni kali sana.
Mimi pia collab kweli kabla hii ambayo unasema sasa hivi.
Kolabo ni nyingi sana. Ni nyingi.
Lakini nyingi hazijatoka.
Hazijatoka.
Oh.
Bado zinafichwa. Na siku ambazo zitakuja kutoka itakuwa ni unyama unyama kweli.
Nakubali. So different na LHOMME Boy, kuna msanii mwingine ambaye pia collab mwaka huu?
Mwaka huu nimepiga na Khalifa peke yake, ndo different.
Mwingine mpya tofauti na LHOMME Boy.
Hapana, lakini but tumeandaa another hit songs. Unajua I'm a hit maker, you know.
Sasa so unawaambia fans wako nini ama audience mbona kukubali sana, unawaambia nini hapo?
So wao wakuwe attached na mimi kwa sababu in the next few months tunaenda kurepua, tunaenda kuseti mambo poa, kwa sababu kasi ambayo tunakuja nayo na si ya kitoto, si ya mzaa. Yeah.
Si ya mchezo.
Tunaenda kuwasha kambi bro. Ma haters watafunga mdomo.
So hiyo ni upande wake, so labda upande wako wewe fans wako unawaambia nini?
Yeah.
Mafansi wangu nimewaambia tu wakae tayari, wakae mkao wa kula, kwa sababu kila siku nakuja kama mpya. Yeah, kila siku nakuja kama mpya na ni lazima kila siku niendelee kuwakubalisha kwa sababu wao wananikubali na ni lazima na mimi nifanye vitu vya kuendelea kuwakubalisha ili waendelee kukubali ile kazi yangu ambayo naifanya. Na nawapenda sana mafansi wangu.
Wewe kama Yesu unakuja kama mwizi.
Nawapenda. Yes, nakuja kama mwizi.
Nakubali sana, thank you for your time. I appreciate it. Eh? Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one-on-one interview. My camera niko na Jenson. Bye bye.